Tata unitetee. Ama wewe kazi yako ni kuungana.
Akutetee nini? Akutetee nini? Akutetee ujinga? Akutetee nini? Anakutetea message tuliona hivi na macho.
Aseme ukweli siku.
Message tuliona mlikuwa sikuona message ya M-Pesa but niliona messages mkiandikiana hapo vile mmemisiana mpaka huyo msichana anakutumia nude.
Uliona message ya M-Pesa? Mbona unasema natumianga na
Anakutumia nude kama kuna pesa unamtumianga.
jameni? Eh?
Hey.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
Hello guys, aseni, hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mshare. If you need a latest, namba yangu iko hapo chini. Text me ama unipigie ili tujue kuweze kujua wapo wenyu venye wako. So you can see hapa leo niko na TJ na Esther bibi yake. Leo Esther ameweza kuniita hapa ili niweze kujua kuna shida amesema nataka kutatua, kuna kitu nataka kuniambia. So guys, niko hapa leo tuweze kusikiliza. So stay tuned till then, na kila kitu nitawekea hapo ili uweze kuona venye kutaenda. TJ, mambo?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Esther, sasa uko poa?
Yes. Poa sana.
Unakaa poa leo?
Thank you.
Eh?
Asante.
So Esther, uliweza kuniambia tupatane na nikakuja. Ni nini haswa ulini nataka kujua?
Okay, sasa mimi Trish nimekuta hapa juu ya huyu my so called husband. Mimi penye imefika nimechoka na nataka anirudishie kila peni, kila kobo yenye nilitumia ya kwenda huko majuu. Nataka hiyo pesa na naitaka leo leo mbele yako. Nataka nirudishie hiyo pesa. Juu mimi siwezi kwa nilikuwa nampatia pesa, namtafutia, naenda kwa machama za wamama namchukulia pesa, yeye anakuja kupatia wanawake wengine. Sikatai, ndio alikuwa anisupport financially, but hiyo ilikuwa ni kwa sababu we are married, responsibility yake. Lakini zile pesa zenye nilichukua ako nazo, hajainipatia, hizo ndo pesa zenye mi nataka sahi. Eh.
Trish. Babe, wanawake wa gani?
Ule mwanamke alikuja hapa na mtoto siku ya baby shower na huyo sister yake mwenye bado tena nilisikia mnadate na yeye, si tuliona kwa simu messages.
Ngoja. Kuna play, okay, wewe uliona messages.
Eh, tuliona.
Kuna place yoyote umeona nilikuwa nawatumia pesa yako?
Sasa mi nataka hizo pesa zenye nilikutumia ndio nataka.
Unajua unajua sikiza. Unaweza nisikiza please? Can you just listen for me?
Siwezi, masiku zilishaisha.
Masiku zilishaisha wapi?
Eh, za kukusikiza zilipita.
How sure are you? Mi nimekaa hapa nimewaambia, babe, mimi sina any, I'm not doing any infidelity in this relationship of ours. There is no infidelity here.
So kenye tuliona ilikuwa tu mchezo wa kuigiza, si ndio?
Si uliona nilikuwa naekelewa jameni?
Na messages zenye tuliona kwa sanitization, hizo messages vile simu yako tulichukua hizo messages tuliona za sister huyo mwanamke akaanza kusema hadi vile ati umempenda juu ako na shape.
We, babes, tuliongea. Si tuliongea je?
Mi sina shape, si ndio?
Ah,
Ah, sina shape.
you are
Niko na shape ama sina shape?
babes. Tuliongea hii story.
Jibu swali.
Uko na shape. It's not about shape here.
Aha.
Mimi sikukuoa juu ya shape.
Na ule msichana mlikuwa mnachat naye nini? Juu alisema wewe ulimpendea shape. Yeye ulimpendea mwili yake.
Babe, please, naomba tu nisikize please. If you can listen to me, please listen to me. I have no relationship with those women. I have no relationship with those women. I can say this in the glare of public eyes. I have no relationship with those women.
He. Kwanza
You are my wife and I love you so much. Nimekufanyia baby shower. I have spent so much on you. You have my child. Nishai kukaa na any place.
Haujawahi, sikatai.
Sasa mbona uniruke at this particular moment of
Sija kuruka. Kitu yenye niliona ni kwanza kutoka hiyo siku yenye hiyo drama yote ifanyike, si umekuwa ukilala kwa hotel room?
Hajakuwa kwa nyumba?
Hajakuwa kwa nyumba, amekuwa kwa hotel. Alisema anataka space. Mimi na yeye nani anafaa kuitisha space?
Babe,
Mimi ndo nilimpata kwa scandal.
Ulienda?
mimi sikiza, wacha sasa niseme vizuri. Wewe unaisema vibaya, watu wanaona ni kama mimi ni mtu mbaya. I was out Kwa shughuli za kikazi. Na anajua. Sijatoroka kwa nyumba, na hata nikitoka kwa nyumba huwa namwambia nimetoka. Anajua penye nimeenda, anajua mpaka watu nilikuwa nao. So you don't know where maneno imefika mpaka saa hizi unaanza kusema ati nilikuwa nimesema ati unahitaji space, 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 vitu gani? Surely. Since when did all this start?
Si mimi nilisema nataka space.
Na
You are the one who said. Na wewe ulitoka huko majuu ukuje at least tukue na a moment.
If I can Kidogo.
Tukue na family moment.
Unajua surely, babe, can you just put us a first priority for once?
Unawezaje anza tena kuniambia ati sijui unaenda hoteli kazi za mambo za kazi aje?
Because since I arrived at the airport, ni nini ulikuwa unaanza kuniambia? Umefika kama umeanza kuniletea mambo ya test.
Oh. Really?
Yes.
So hiyo ni big deal kwako, si ndio?
Si big deal. I want us to put ourselves first priority.
Na sasa nikiwa hapo hapo kwa airport nilikuita ndo nijue.
Mimi nimekuweka first priority.
Sawa? Niliita huyu Trish ndo nijue ukweli, ukakataa na simu. Nini ilikuja kuhappen siku ya baby shower? Ni mimi ndio niliita hao wanawake wako wakuja waharibu. Ni mimi ndio niliwaambia.
Hata mlijua agenda kweli?
Hatukujua, tungejuaje na kila kitu iliharibika.
Ulijua agenda?
Sasa mimi ningejua aje? Sweetheart, please. Usiniaibishe mbele ya watu.
Mi kitu nataka ni kila kobo, kila peni yenye nilitumia ikakusaidia ukaenda huko.
Usiniaibishe. Babe, you know,
Hiyo nataka. Hizo pesa nataka.
wacha kusema hivyo because you agreed for better for worse. Tulisema
For better for worse yenye unaenda kupelekea wanawake huko pesa.
mimi nimepelekea mwanamke mgani pesa?
Hao wanawake wenye ulikuwa una chat chat na Ehe.
Wewe uliona mwanamke mgani nilimpelekea pesa wewe? Wewe si ulikuwa hapa sasa hata unitetee. Ama wewe kazi yako ni kuungana
Akutetee nini? Akutetee nini? Akutetee ujinga? Akutetee nini? Anakutetea? Message tuliona hivi na macho.
aseme ukweli siku.
Message tuliona mlikuwa sikuona message ya M-Pesa but niliona messages mkiandikiana hapo vile mmemisiana mpaka huyo msichana anakutumia nude.
Uliona message ya M-Pesa? Mbona unasema natumianga na
Anakutumia nude kama kuna pesa unamtumianga.
jamani.
Hey. Mimi nataka pesa.
Alituma. Si wewe uliona mimi nikimtumia?
Nataka tu hizo pesa. Pesa za kando. Kando na upkeep yangu na ya mtoto, hizo ziko kando, but ile pesa yenye nilikupatia ukaenda nayo.
You are my wife for better for worse.
Nipatie nirudishie wa mama wa chama.
No.
Hapo nipatie hiyo pesa. Hiyo pesa utanipatia mbele ya Trish.
Wachana na hiyo story.
Utanipea.
Please. Aki jameni, tutaongea hii story mpaka siku gani?
Mpaka ile siku yenye utaleta hiyo pesa.
Issue hapa ni pesa.
Na plus sasa urudi uachane na mimi uende kwa hao wanawake wako.
Babe, do you love me?
Si hao ni warembo sana kuniliko.
Do you love Hapana, do you love me?
Kama nisingekuwa nakupenda ningekubebea hii.
Ah, ah, no.
Yes, I do. I do love you.
If you love me, why put me in such a situation? Even if it is punishment.
Situation gani? Situation gani? Mimi na wewe tu huoni tu hii condition yangu hata unihurumie.
You want to refund? Okay. Mimi saa hizi nikikwambia urefund vitu zote za nimekupea kwa hii maisha, uta refund? Utaweza?
Hiyo ni responsibility yako. Ulinipeleka kwa wazazi wako, tukaenda kwa wazazi wangu, tukafanya harusi, tulikuwa karibu kurenew hiyo wedding yetu.
We are one. We are one.
Nini umefanya? Si umeharibu?
Whatever is yours is mine.
Aye.
Sasa mbona sasa hivi tuliagree mambo ya pesa? Kuna pesa yangu na pesa yako wapi?
Ni yetu, si ndio?
Hakuna mambo na pesa.
Ni yetu.
Yes, ni yetu. Hiyo pesa ilikuwa yetu.
Ni yetu nao wengine wenye unapelekea.
Nilipelekea nani?
Hey.
We uliona pesa gani nilipelekea watu?
Wenye walikuwa wakutumia nude photos na baby mama.
Tuliona proof like si, tulifanya loyalty test kwa simu yako.
So uliona nimepewa msichana mgani pesa?
Mimi hatukuangalia M-Pesa message.
Hatukuangalia M-Pesa, lakini mtu atakutumia aje nude photo kama hakuna kitu yenye unamfanyianga aje?
Sasa mbona nani anasema hapa ati nilikuwa napeana pesa? So unataka kusema wana okay.
Vile utasema bora tu ni ati pesa urudishe.
Tunaweza maliza hii maneno.
Hatuwezi maliza, hatumalizi.
Naomba tu please.
Hatumalizi. Kwanza nataka mama akuje akae hapa, tukae hapa tuongee, tuseme tu kweli.
Sweet. Wachana na mama. Wachana na wazazi.
Hapana, lazima ni ya wazazi juu walikuwa hapo tukiwed.
Hii mambo si ya wazazi, si ya wazazi.
Si tuliwed, tulifanya white wedding.
Hii ngoja, hukuoa wazazi. Hii mambo ilikuwa mambo
Huyo mwanamke alisema anakujua na anajua hadi mama. Sawa? Si alisema hivyo Trish?
Eh, alisema hadi na mamake anamjua.
Na akasema wewe umeachilia mama, of which mimi najua hiyo ni ya uongo, but the main thing nataka zile pesa hapo tu.
Wewe si unajua mama. Si umuongee naye.
Niongee na nani?
Si uongee na madhe umuulize.
Niongee na yeye nini? Niongee na yeye nini?
If you want a proof, you can as well.
Hakuna Prove nataka akuja iseme hapo. Unaona vile huyo mwanamke wako aliniaibisha siku ya baby shower yangu.
Mwanamke wa nani? Wacha kuniekelea maneno babe, please. Wacha kuniekelea maneno mbele ya watu because sasa unaniharibia jina.
Eh,
Na unaharibia familia yetu jina.
Na kuharibia jina, naharibia familia yetu jina. Time yenye baby shower ilikuja ikaharibiwa, hata hatukujua hata gender.
Sasa, what is your difference? What is the difference between you and them?
Ah.
Si unafaa kuwa side yangu, uko side ya nani?
Nafaa kuwa side yako. Oh, I'm proud of you, my husband. I'm very proud of you. Sawa.
Do you trust me?
Nakushangilia sana.
Okay, do you trust?
Kwa kukuwa na wanawake watatu, hata siko sure kama ni watatu ama ni the whole world ama community husband.
Wanawake watatu gani? Sasa hii nikitembea hapa, mwanamume yote huko nje akupende,
My community husband, I love you so much. Sawa.
Please. Stop using such names on me. Please. Unatumia very heavy names? Na hizi very heavy names hazinibambi. You're washing our dirty linen in public.
Hazikubambi. Hey, hata hiyo siku ingine kwa airport ulikuwa unaniambia ati nakuaibisha, sijui nafanya nini. Siku ya baby shower ni mimi nilileta hao wanawake, hata nawajua, hata nishaiwaona.
Sasa hii nchi hii nchi ndaitembea wapi wewe?
Eh?
Ukianza kuniita majina kama
Wewe ni community husband.
committee husband wa nani?
Hey. We
Wewe nishai kukatia.
Ai? Jesus.
tena.
So hebu utanikatia jina hata.
Sasa mbona anasema mimi ni committee husband?
Si umepitisha wanawake watatu wanne, ndajuaje hata kama kuna wengine, labda hata kuna mwingine baadaye atakuja jitokeze na wajukuu na vitukuu.
Uko na proof gani niko na hao wanawake jameni?
Hata hao wengine sikuwa na
Na si tuliona loyalty test ama after kuona simu bado ukubali.
Mimi nampenda, mimi niko na demu yangu bana. This is my wife. Hiyo mastori zingine mimi sijui. And I said it even in front of them. Babe, what do you want me to do? I am very ready to do it.
Nataka zile pesa.
I have denied those women before your eyes. I have denied.
Una deny na tuliona kwa messages zako. Tuliona messages, huo mwanamke mkitumiana, mkiambiana vile mnapendana.
Okay. Okay. Nikuulize, kati ya messages na action, nini ni what is big?
Ha.
Nini iko na weight?
So, kwa airport nilikuuliza tuko wengi. Tuko kuna mwingine ukaniambia aje, ukaniambia ni mimi.
Ni wewe peke yako. That's ni ukweli.
So huyo mwenye ulikuwa unaandikia message ilikuwa inamaanisha nini?
Wachana na message kwanza.
Hapana, message ina matter sana kwangu.
Leave
Sawa? It really matters.
Kwani babe sikuandikiangi message?
So unatuandikianga tukiwa wangapi? Unatuandikianga tukiwa wangapi?
Babe, please. From today you'll have my phone. You'll have everything, anything you want to do with that phone.
Kabla hata hiyo sijui mambo ya phone, sijui ni kwenda nini, nataka zile do. Unaona ukishatuma kwa akaunti yangu zile pesa zenye zilikufanyanga ukaenda ukakuwa hivi vile uko.
Okay, babe.
Unaona
What are you trying to say? Because hakuna pesa yako. Pesa ni yetu.
Ni ya nani?
Ni yetu.
Pesa yetu ndio ilikupeleka huko. Pesa yangu.
Ni yetu.
Sawa, pesa yenye mimi nilienda nikatafuta.
We know. Hey, hata kama ni wewe kwani zenye mimi wanatafuta zinakuanga zangu?
Hey. Ni sawa, hiyo ni responsibility yako. Nilikwambia unioe. Nilikwambia.
Hey, jameni.